Zanzibar kwenye kisiwa cha Pemba, mahususi kabisa kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Muungano, na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye mashindano haya tayari tumefika kwenye hatua ya fainali, na fainali inachezwa siku ya leo kwenye uwanja wa Gombani dhidi ya JKU. Lakini kabla hatujakwenda kwenye mchezo wa leo, jana kuna wenzetu walifunga safari, walikuwa wanakuja huku Wete. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake katika safari hiyo ambayo makamu wetu wa rais Arafat Haji akiwa na COO wetu Zayan Abdul, katika njia walikuwa wanapita kuelekea huko Wete, wakapata pia nafasi ya kuiona familia ya ndugu yetu ambaye tuko naye hapa.
Na mie pia ndio baba wa familia hii ya watoto sita ambao kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia wakiwa na ulemavu wa viungo na akili. Hawa hapo hawakwenda shule wala hawakwenda chuoni kutokana na akili zao hazifanyi kazi. Kwa hiyo kwanza nishukuru kwa Allah kwa kukujalieni kuiona hali hii, na insha Allah Mwenyezi Mungu akakujalieni kufika hapa kuonana na mie. Kwa hiyo kwanza niombe dua, niseme leo Mwenyezi Mungu atujalie tushinde magoli mengi katika fainali. Hali ni kama tunavyoiona, hii si kujenga kwa uwezo wangu, bali ilijengwa kwa hawa ni watu kutoka mbali mbali. Kila mmoja anayeona aleta sadaka yake, aleta sadaka yake mpaka ikafika hali hii. Pia na kigari hicho hapo ndani ya banda hakitoki sasa, kishagonjwa kwa Kiswahili hicho Kipemba hicho kishagonjwa. Lakini pia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia watatokea wengine watanisaidia, nitatengeneza kwa kuwabebea hawa, kwa kupeleka hospitali na kwenye haja maalum. Huyo anaitwa Hidaya Saleh, huyu Rabia Saleh, huyu Khadija Saleh, huyu Maimuna Saleh, Ayubu Saleh na Hamadi Saleh. Na mke wangu ni huyu hapa Mariamu Ali Bitkombo. Ndio tuliobarikiwa watoto hawa. Kwa bahati hatujapata hata mmoja baada ya hawa. Ni hawa sita tu na wote ni hivi. Kama mlivyokuta sehemu ya maguo yanarundikana, si asubuhi jioni tufue tu. Asubuhi jioni tufue. Tukikosa kufua mara moja tu ni kosa. Umaskini kabisa. Tunafika mpaka pahala ile sabuni na tushinda.
Sisi kama Young Africans tumekuja hapa kukupa nguvu na kukupa neno la faraja, lakini pia tumekuja kuleta kidogo kushirikiana na taasisi ya GSM Foundation ambayo ni wadhamini wetu. Tunakuomba ukipokee, lakini pia tutaongezea gharama kidogo za pesa zitakazoweza kusaidia kurahisisha matengenezo ya gari pamoja na umeme hapa nyumbani. Basi inshallah, ya kwangu ni hayo, na tunapokuwa tunaelekea katika mchezo wetu wa leo wa fainali, basi Mwenyezi Mungu atupe ushindi katika mchezo huo, tuweze kufikia malengo yetu ya kurudi na kombe hili nyumbani inshallah, na kwa baraka zetu wote pamoja na watoto hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu aipokee dua hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, tunakuomba bil alamina, utakabalie Qur'ani hii tuliyosoma hapa bil alamina, iwe ni asbabu ya kushinda timu yetu ya Yanga Rabbil alamina, irudi na kombe hilo ya Rabbil alamina. Ya Allah, tunakuomba ya Rabbil alamina, na wafuasi wote wa Yanga ya Rabbil alamina walinde ya Rabbil alamina, warudi majumbani salama, wamalize mchezo salama. Ya Allah, tunakuomba wewe ya Rabbil alamina, na ndiye wa kuomba ya Rabbil alamina. Allah mdumishe rais wetu ya Rabbil alamina, aweze kuendesha timu hii salama ya Rabbil alamina. Ya Allah, tunakuomba ya Rabbil alamina, utupe kila lenye kheri kwenye timu yetu, utuepushe kila lenye shari ya Rabbil alamina. Bi rahmatika arhamar rahimin. Ya Allah ya Allah ya Latif, ya Allah ya Allah ya Latif, ya Dhal Jalal wal Ikram, bi yadihi mulku ala kulli shay'in qadir. Sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi. Alhamdulillah.
Karibu sana Gombani, hii ni Pemba, hii ni Zanzibar. Karibu sana katika mchezo wa fainali ya Kombe la Muungano kwa 2025. Kikosi cha Miloud Hamdi naye ameanza na safu ya walinzi wanne. Amepitishiwa Mudathir Yahya. Mudathir kautenga pembeni kwa Faridi Musa. Faridi Musa Maliki anaujaza ndani. Maxi Nzengeli. Hii ni sikukuu ya